E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje kabisa? Karibu tena ndani ya Mfikwa TV, ikiwa tunakutana tena kwa ajili ya kupeana taarifa za burudani ambazo zimekuwa zikichukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii. In one and two, mimi naitwa Chris Junior. By the way, ni kwa ajili ya kukupa taarifa za burudani ambazo umekuwa ukizihitaji kwa namna moja au nyingine, zile ambazo zime elevate na zimekuchukua nafasi zaidi kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. By the way, Instagram, Facebook, zile ambazo zote zimehusiana na swala zima za burudani, basi mimi nakupitishia hapo hapo ulipo ulizo kuzipata. Cha muhimu kwa karibu na subscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Watanzania ambao tayari wamekuwa wakifurahia zile information ambazo tumekuwa tunawapatia. So bana, moja ya information ambayo iko on town sana ni kuhusiana na uachiaji wa album ya kwake Vanny Boy kutokea Next Level Music. Yeye anaitwa Rayvanny ambaye ni CEO wa Next Level Music. By the way, ameachia albamu yake ya pili siku ya tarehe 13 ambayo ni leo, ikiwa na ngoma 18 ndani yake. A list ya au track list ya ngoma hiyo, albamu hiyo inaitwa The Big One ikiwa na ngoma 18. Kuna A list ya wasanii ambao wamehusika kwenye hiyo album. E bwana, kuna Harmonize kwenye ngoma ambayo iko inaitwa Sensema, lakini yupo mtu mzima anaitwa Diamondplatnamz kwenye ile ngoma ambayo of course inaitwa Nesa Nesa, lakini yuko Alikiba kwenye ngoma inaitwa Naoa na yupo Mbosso kwenye ngoma inaitwa Miamo. So hii ni inakuwa albamu ya pili kwa Vanny Boy baada ya kwanza kutoka tarehe 1 Februari mwaka 2021 ilikuwa inaitwa Sound from Africa. Hizi hapa ni track list ambazo zipo kwenye ngoma kwenye album ya kwake Alikiba. Ngoma ya kwanza inaitwa Ni Mungu ambayo iko na Mwamposa, lakini ngoma ya pili inaitwa Nesa Nesa akiwa na Diamondplatnamz akiwa na Harry Harrison, lakini ya tatu inaitwa Naoa akiwa na Alikiba, na ya nne inaitwa Sensema akiwa na Harmonize, lakini mkoaji wa tano inaitwa Mon Amo akiwa na Mbosso Khan, na sita inaitwa Slow ambapo ameimba na Jay Melody. Ya saba inaitwa No Stress, ya nane ni Cheating, lakini ya tisa inaitwa Kaniacha na 10 inaitwa Haikatai. E bana, kwa upande wa 11 na 12 inaitwa 11 inaitwa Usingizi ambayo iko na Yami, lakini 12 inaitwa Ataniua yupo na mwanadada anaitwa Fina, na ya 13 inaitwa Mbele kwa Mbele akiwa na Young Lunya. 14 inaitwa Illuminate akiwa na Darasa. 15 inaitwa Angelina akiwa na King Promise, lakini 16 yuko na inaitwa Ntongozi akiwa na Diamondplatnamz. 17 inaitwa Mia Mo akiwa na Gelson Israeli na Matias Damaso. Lakini 18 inaitwa Angelina Acoustic akiwa na Kile Kusini Lenny Owen ambao ni bonus track. So ukiangalia hizi ngoma zote bana, of course ni ngoma kama 14 zimefanyika limit, zimefanyika collaboration, lakini ngoma mbili kama kwenye hii album ni ngoma ambazo zimeweza kufanyika na Vanny Boy peke yake. Ngoma kama No Stress, ngoma kama No Cheating, Kaniacha na Haikatai ni ngoma ambazo zimefanyika na Vanny Boy ambapo ameimba yeye mwenyewe. So ngoma hizi bana, tayari albamu hii tayari imeshaachiwa, iko kwenye mitandao ya kijamii na kwenye digital platform zote, lakini moja ya issue ambayo imekuwa kidogo gumzo kupitia hii album ni kuhusiana na uangukaji wake, kwa maana kwamba album hii imekuwa na nyimbo ambazo zimejirudia sana. Ngoma kama Nesa Nesa ambayo imeachiwa na Rayvanny akiwa na Diamondplatnamz imeweza kuachiwa wiki iliyopita, lakini ngoma nyingine ni inaitwa Angelina ambayo of course imeweza kutolewa na Vanny Boy, sio mpya kwenye game, lakini nyingine ni Sensema ambayo iliachiwa na Harmonize. Of course imeweza kuchukua kama 3 week au mwezi mmoja tangia iweze kuachiwa, lakini tumeikuta tena kwenye album. Lakini ukiangalia madhaifu ya hii album kwamba imehusisha wasanii wengi sana collaboration kushinda single bana single, kwa maana kwamba vile ambazo ameweza kuziimba mwenyewe. So unaweza kuona kwamba album hii bana imeweza kutoka, lakini it was not right time to, yani haikuwa na muda sahihi, ule muda sahihi wa kutoka, sababu maandalizi ya album huwa yanakuwa bana kwa muda fulani, lakini tumeona mara baada ya kuweza kuachiwa kwa album ya Marioo imeweza kuachiwa album ya Vanny Boy. So kuna kama institution fulani hivi amekuja kufanya lipizi, kwa maana kwamba wewe ameachia, basi na mimi ngoja niachie tuone Huko mbele itakuwaje? So albamu hii bana, tuendelee kusikiliza kutoka kwa Vanny Boy all the way kutokea pale Next Level Music, lakini ni moja ya album ambayo nimesikiliza ina ngoma kali. So licha ya udhaifu wake kwamba kuna ngoma nyingi ambazo zimekuwa zikijirudia, hatujui ni kwa nini ngoma nyingi zimekuwa zikijirudia kwenye albamu ya Rayvanny. Lakini udhaifu mwingine wengine wamekuwa wakijiuliza where is Mac Voice ambayo alikuwa chini ya Next Level Music baada ya kimya muda mrefu hajaweza kuonekana. Alikumbuka mara ya mwisho kuonekana kwenye media au kuonekana kwenye kamera alikuwa ni kwenye usiku wa comedy kwenye ambayo ilifanyika Under 7 Media, ndio hapo aliweza kuperform kwenye ile show. By the way, baada ya hapo hajaweza kuonekana kabisa. So nini ambacho kipo nyuma ya pazia juu ya msanii Mac Voice ambaye alisainiwa kwenye lebo ya Next Level Music na alianza kwa moto kwa kasi sana. Ngoma yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Nenda, by the way aliachia EP akaja kuimba na Rayvanny ngoma inaitwa Tamu, lakini akaja kuimba ngoma nyingine inaitwa Anambie. So baada ya hapo ameweza kupotea. Nini ambacho kimekuwa shida? Nini ambacho kimekuwa kinigumzo sana kwenye issue nzima ya kuweza kuwaruhusu wasanii kuweza kufanya poa, kwa sababu ukiangalia lebo pekee ambayo inawafanya wasanii waendelee kutamba na waweze kuimba kila siku waonekane kwenye game ni lebo ya kwake Diamondplatnamz ambayo inafahamika kama Next Level Music ambayo inafahamika kama of course WCB, ambayo imekuwa ikisupport sana wasanii na wanakuwa kila siku wapo on air kwa sababu wana uwezo kwa mudu na kuwa nao poa. So bana, shida kubwa kwa Mac Voice haijaweza kuonekana hata kwenye album ya Barna ya Rayvanny hata ngoma moja, kitu ambacho wengi hawajakizoea. Tumeona Ibra ameweza kuachia EP yake, lakini yupo na Harmonize, ngoma ilikuwa inaitwa Leo. Tumeona Marioo ameweza kuachia EP ya album yake ambayo inaitwa The Godson, lakini yupo na msanii ambaye anaitwa Stans. Nini shida ambayo iko kwa Vanny Boy na msanii wake Mac Voice? So bana, tuendelee ku wait tuone tutapata majibu gani ambayo kimekuwa kime happen. By the way, they call me Chris Junior Official, the greatest of the all time. They call me Makoda. Tuendelee kufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza zaidi kuzipata update. Let's go.